Alirekodi wapi OB yenye alirekodi kucomplain? He has never shown us the OB. So it is very sad. IPOA is being used as a political tool. IPOA wanapokea instructions. They are not independent. Kwamba sitaki huyu, huyu mwache. Sitaki huyu, huyu mwache. We don't need something called IPOA in this country. It must be disbanded. Tujua hakuna police oversight. It must be disbanded. Na watu wanaendelea kufa katika police station. Kuna msichana ameuawa kule Nanyuki katika police station, anaitwa Julia Njoki. Ameuawa katika police station. Huyo msichana ameuawa katika police station. Yaani hii serikali haiogopi. Hii serikali, this government is above the law. This government is above God. Mpaka hii serikali inachukua Mungu kukuwa supporter wa Gachagua. Wanachukia mpaka Mungu, wanafikiri Mungu ni supporter wa Gachagua. They are even above God. And I think this has got to do something with human life sacrifice. This could be human life sacrifice if we are not careful. Because we have never seen a government that is bloodthirsty like this one. A government that is bloodthirsty. This could be human sacrifice if we are not careful. It could be human sacrifice. Why are they killing people like this? Why can't they? Huyu msichana alipelekwa kotini Nanyuki. Kupelekwa kotini, mahakama ikaamurisha, magistrate akaamurisha apelekwe police station, akuja for ruling for ya bail. Magistrate hakutoa hukumu ya kifo, aenda uawe kwa police station, kwa cell. So zile vitu zinafanyika katika hii nchi ni mbaya, umwagikaji wa damu. Hii serikali haiogopi, na Ruto anamwaga damu, alafu yeye anajificha ndani ya razor wire, anachungulia ndani ya razor wire hivi, anazingira kila mahali na razor wire, akisikia maandamano anaogopa, mwoga na kumwaga damu. Mimi nasema kwamba enough is enough. We don't want this government to continue pouring blood of young people. Kenyatta alikuwa ana assassinate watu wakubwa wazee. Jomo Kenyatta alikuwa ana assassinate watu wamezeeka, akina Tom Mboya, akina JM Kariuki, akina nani. Kenyatta hakuwa anaguza vijana wadogo, future ya Kenya. Moi alikuwa ana assassinate wazee, akina Robert Ouko, akina Moi was going for the big fish. He was not going for the small fish. He was not going for the small fish. This government, instead of going for the big fish, badala hii serikali iende iue Gachagua, iende iue Kalonzo, iende iue Eugene Wamalwa, they are going for the young people. They are going for the young people, killing the future of this country. There was even a time akina Mbiyu Koinange wanted James Orengo assassinated at 21, at 29 years old. And when Jomo heard about it, he asked them, "Huyo kijana mnasema ako miaka ngapi? Huu wa university anawasumbua." Wakasema he is 29 years. Jomo akawakataza, "We cannot kill the future. Angekuwa mtu ako 40 and above tungeua." Ruto hajali, killing the future of this country. Kitu ingine nataka niseme ndio nimalize, Mr. Chairman. Mambo ya Matiang'i. Matiang'i.